Sababu mimi mara nyingi mahusiano yote ya kwangu yaliyovunjika mimi ndo tatizo.
Tatizo.
Mimi nina wivu, mtu mwingine huyo tu tuliachana tu kisa nimefumafuma message nikamchamba nikamloga hadi kumloga, basi tukaachana basi. Jasho la mtu alilio. Ukila jasho la mtu utatapika. Jasho la mtu lina chumvi chumvi, utatapika. Na kama umeweza ukala jasho la mtu, maana yake hata mtu mwenyewe unaweza ukamla tu akikaangwa vizuri. Kumbe tungejua tokea muda tuchaguage wanawake tu waongoze, kwa sababu tukua mwanaume sio shida. Unaweza kuwa mwanaume kama mimi hivi, ukinipa niongoze nchi, mtaenjoy yani. Mtasikia rais amewanunia wananchi. Hamna, lakini ni ukweli. Sio kwamba wao wanaongoza nchi, lakini lazima wawe proud of it. Lazima wajivunie. Walishawahi kuongoza nchi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes bwana, ni time nyingine tena ya Choche ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera ni Hakika Ruben, moja kati ya mtu ambaye anaondoa stress zenu kule Instagram, wapi, kupitia social network, ana vitu vyake ambavyo anavifanya vinafanya pia tuongeze siku za kuishi bwana. Ndio ndugu yangu, hakika uko poa, Mungu anasaidia
Niko good kabisa.
kabisa.
Kama kawaida.
2021, lakini nadhani 2019 hivi ndo kama njia ilikuwa njema kwa hakika, tukamfahamu kupitia mambo yake anayofanya, si ndio?
Njia njema ilikuwa 2019 tu. Lakini 2014 nilifanikiwa kujenga nyumba yangu ya kwanza. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni mwaka mzuri. Kwa hiyo mwaka mzuri sio 2019 tu. Yeah.
2018 pia 17
18, 17, hiyo 17 nafikiri nilikuwa kwenye mahusiano mazuri sana, nilienjoy.
penzi
Yeah. Kwa hiyo yote ilikuwa ni miaka mizuri. Sasa labda kwa ninyi target yenu kunihusu mimi, naona ndo imeanza 2019, but to my side those years was just very good.
zilikuwa vizuri.
Yeah.
Uzuri wa mwaka 2021 kwa hakika mpaka sasa ni
Ni mimi mwenyewe kuendelea kuwepo hai kama hivi unavyoniona. Huo ni uzuri ninaoona mimi. Mimi si concentrate sana kwenye vitu ambavyo sio vizuri. Yeah, not my issue. Yeah.
napenda vitu vizuri.
Kabisa, ndo mishe zangu hizo tokea muda.
Sawa ndugu yangu, hakika nikasema nikutafute tupige story mbili tatu. Kuna mtu ambaye anakuona kila siku kupitia mitandao ya kijamii, anakufahamu hakika Ruben. Kuna zile kauli wanasemaga, huyu naye kwa hiyo anachekesha, kwa hiyo hana shughuli nyingine. Sasa labda tu tumkate ngebe yule ambaye anakaa labda anaona kama shughuli yake hakika ni hii hii, au kisa na kipaji ndo ameona akae tu afanye hiki kitu, mbali na kufanya kile kitu ambacho unakifanya kama sanaa na kuburudisha watu na nini kwenye maisha ya kawaida. Kwa kuna vitu gani ambavyo hakika huwa anavifanya kwenye maisha ya kila siku?
Yaani mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Watu wengi wanaona ukiwa mtu mashuhuri, ukiwa mtu maarufu wanafikiri ukinikagua hivi huku mgongoni utaona sina mabawa. Maana yake mimi ni mwanadamu wa kawaida, nina mitikasi ya kawaida, nina mishe za kawaida kama wanadamu wengine, mishe za hapa na pale, kubani CD, sijui kuingiza nyimbo kwenye flash, ndo michongo yangu mjini hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani hakuna kitu cha ajabu ninachofanya ambacho wengine wanaweza wakatishika. Hamna, kuuza vitu vya kawaida tu. Mishe mishe tu on town hapa basi.
Mtu alishawahi kuona Instagram amesema hakika alikuwa mwajiliwa wa serikali alafu ameikimbia kazi ya serikali. Ni ya kweli?
Sasa hiyo yeye ndo inatakiwa aulizwe. Maana yake mimi mwenyewe nashangaa hizo taarifa ni za nani? Kwa sababu mimi sijawahi kuajiriwa serikalini.
Sasa hakika alikuwaga mwalimu.
Ni yeye ndo anasema hivyo. Hata mimi mwenyewe mkimuuliza inabidi mniletee majibu. Mimi sifahamu. Kuna watu huko wengi tu. Ona wengi, wengine wanasema nishawahi kuoa, wengine nimesikia wamesema niliwahi kufa 2016, wengine wanasema sijui mimi sio Mtanzania, mimi ni mtu wa wapi kwa huku South Africa, wengine wana yani many things. Lakini mimi mwenyewe sielewi. Kwa hiyo nasikia tu huko mishe zinaongelewa.
Hakika umeniambia mwaka 2018 ulikuwa mzuri sana kwenye upande wa mahusiano yako ya kimapenzi. Iliendelea kuwa ni vizuri mpaka sasa hivi au sasa ule uzuri labda uliishia 2018
Ni muda huo huo tu nimedate tu kwa muda mfupi basi nikaondoka basi. Sijadate tena, sijaingia tena kwenye mahusiano mpaka leo hii.
mpaka leo hii?
Nipo.
Ambaye anakufahamu, anakuona, anafahamu kabisa kwamba hakika yeye yupo tu, hana mpenzi, hana nini.
Amna, sina mpenzi. Muda kutoka 2019, mwanzoni 2019 nilikuwa nimeanza sasa kufungua hiyo shule. Kwa muda mwingi tunakuwa busy kazini, busy busy working. Kwa hata kusema utapata hata muda wa lisali moja udeti na mtu unashindwa. Muda mwingi nakuwa kazini huko. Ndio maana hata comments za watu wanatukana kwa social media unakuwa unaangalia tu, lakini muda mwingi ukiwa busy na nani, you won't be stressed with it. Yeah.
Kwa sababu ni kazi tu ndio hutaki kuwa kwenye mahusiano, au kuna sababu zingine zinazokufanya kwamba huo upande uuache?
Nakosa muda, lakini pia mi kwenye mahusiano msumbufu. Kwa hiyo kuna muda unafikiria da, yani kuanza saizi kumtesa mtu sio vizuri kabisa, kwa sababu unajua mi nikideti na mtu yani nasumbua, nina wivu kinyama. Kwanza mi nikiwa na date na mtu siwezi kuconcentrate na vitu vingine, ni kwenye mahusiano tu basi. Kwa hiyo unaona nikideti na mtu yani unamtesa mtu wa watu, mnagombana. Kwa sababu mimi mara nyingi mahusiano yote ya kwangu yaliyovunjika mimi ndo tatizo.
Ndio tatizo.
Ndio mimi nina wivu, mtu mwingine huyo tu tuliachana tu kisa nimefumafuma message nikamchamba nikamloga hadi kumloga, basi tukaachana basi. Tuliachana like that one kwa kweli.
Experience yako ya mahusiano, unahisi hata leo kesho ukiingia kwenye mahusiano ni kitu gani ambacho kipo kwenye akili yako kuhusu watoto wa kike au wasichana ambacho hata kesho ukiingia tena kwenye mahusiano ni kitu ambacho utakuwa nacho na unawafikiria sana wasichana kwenye upande huu?
Sijajua, sijadate kwa muda mrefu toka hiyo 2018. Kwa hiyo sijajua, yawezekana hii miaka miwili wamebadilika. Watu wanabadilika, maana nimesikia rafiki yangu ameniambia saizi wanaomba sana hela. Saizi wana concentrate kwenye biashara hasa, wao wanachotaka hela ndio upewe mzigo. Kwa hiyo sijajua kama ni kweli, lakini sijawa kwenye mahusiano muda mrefu sasa. Yawezekana kuna mabadiliko.
Je, ikiwa hayo mabadiliko rafiki yako aliyokuambia ndo hayo kwamba wanawake wengi wapo hivyo kwa sasa?
Kwamba wanaomba hela. Kama wanaomba hela wapewe, kuliko anayekuomba, kuliko akikuibia je. Kama anaomba apewe. Kama unaomba mzigo unapewa, na wewe ukiombwa hela toa. Jasho la mtu aliliwe. Ukila jasho la mtu utatapika. Jasho la mtu lina chumvi chumvi, utatapika. Na kama umeweza ukala jasho la mtu, maana yake hata mtu mwenyewe unaweza ukamla tu akikaangwa vizuri.
Kuna mwanaume mwingine anasema mimi siwezi kuwa na mwanamke bwana kila saa na kuombaomba hela. Huyo mwanamke bwana, huyo demu hafai, huyo anaombaomba sana hela. Huyo mwanaume naye tuna mweka kwenye group gani?
Nipe niongee naye kwanza. Nipe niongee naye.
Huyo mwanaume sasa nataka uongee naye ambaye anakuangalia kule, lakini yeye anaweza amwache tu demu kwa sababu demu anapenda penda sana hela.
Hamna. Yaani ni mpaka nimuone, kwa sababu mimi sijawahi kukutana, mimi sijawahi kudate na wanaume. Kwa hiyo siwezi kuelewa kwa nini wanagoma kutoa hela. Na mimi sijawahi kuomba hela kwa mwanaume. Kwa hiyo ni mpaka unipe huyo mwanaume niongee naye, nimuulize kwa nini anakataa kutoa hela, kwa sababu utaratibu mbona toka mwanzoni ulikuwa hivyo hivyo. Unapo date na mwanamke msaidie, mpe hela ya kutosha, mkiwezekana mtafutie na mabodyguard wa kumlinda, mpe mfuko wa pensheni, muandalie mifuko yote hiyo ya mafao basi. Ndo majukumu tokea muda, tokea kipindi hicho cha kina Adamu na Hawa huko.
Ni kweli.
Sasa kama kuna wanaume tena wamebadilisha utaratibu, hiyo tena ni mitikasi mingine. Mimi sikuwa na taarifa kabisa.
Taarifa hizo huna.
Sikuwa nazo. Sikuwa nazo kwa sababu hata nilivyokuwa na date mimi nilikuwa natoa hela. Natoa hela tena natoa bila kuusumbufu, bila kuombwa ombwa, mpaka kuombwe, kwani utaratibu wele mambo ya kumuuliza mtu uko poa, hayuko poa, anataka hela.
Na wewe anatuma message uko poa, au anapiga simu anaweza uko poa, hayuko poa.
Hayuko poa, anataka hela.
Ukiambiwa toa ndo unaona anapenda sana.
Alafu hata hivyo mwanaume mpaka uombwe, maana yake umejisahau. Na hizo hela kama mtu mwanaume anakunyima hela, anapeleka wapi hela? Kwa vyovyote anampa mtu mwingine. Kwa sababu mtu hajajenga, hana biashara, hela akitafuta anaweka. Bora hata mtu akiwa ana biashara amejenga, hata ukimuomba hela akakata, unasema atakuwa amejengea zote. Lakini mtu hana smartphone, hana nyumba, hana sijui nini, hana biashara yoyote, yupo tu getoni. Unamuomba hela anakataa. Manake hela zote anazo kwenye benki, hajazitumia bado.
Lakini akiwekeza kama hivyo unaweza ukasema basi hela zote ameingiza mzigo. Lakini kama hajafanya kazi yoyote, hela anazo ziko benki. Na bora mtu ukiombwa utoe kuliko mpaka uvamiwe uuawe. Maana mademu nao siku hizi wamechangamka.
Wamechangamka. Hakika umeniambia rafiki yako alikuambia wanawake siku hizi wengi wanapenda kujishughulisha, wanapenda kufanya mitikasi yao nao wapate riziki. Lakini kuna wale dada zetu siku hizi wanaita maslay queen, na ambao tu wanapenda ni saizi yupo tu ghetto ana na smartphone yake ana chat chat tu anasubiri sehemu apige hivyo kimzinga kidogo. Yeye hapendi kujishughulisha. Je, mwanamke wa aina hii naye tunamweka kwenye group?
Sasa si ndo anajishughulisha hivyo kwa kuomba hela kwa watu? Hizo ni shughuli. Sema tunatofautiana. Wewe kama wewe unaona kazi yako hii ya uandishi wa habari ndo ya heshima. Yeye kwako anakuona tu na wewe kama slay queen. Lakini yeye kwake hiyo ndo kazi ya heshima. Na waacheni watu wafanye kazi zao. Hizo nazo ni shughuli, kwa sababu pale lazima aunge kifurushi, amtafute, amshawishi huyo mtu, kwa sababu mtu hatoi hela yake hivi hivi tu. Lazima umshawishi. Changamoto ziko nyingi. Kuna muda anakwambia njoo uchukue geto, ni changamoto, ni kazi kabisa hiyo. Kwa hiyo huwezi ukasema mtu ameutunza mwili wake sijui miaka 26 yote ameutunza mwili wake, ameupamba vizuri, alafu wewe uje useme uutumie bure tu. Hizi sio kawaida, sio kitu cha kawaida. You slept with man for free in that hard time. Hapana.
Hakika kwenye hii hard time ambayo tuko nayo sasa hivi bwana, naona ni sijui mimi ninachoona sasa sijui ni matatizo ya kiuchumi, kwamba uchumi pia umekuwa ni mgumu sana siku hizi. Maana tunaona sasa hivi uko kwenye ma Instagram kelele watu kuhusu mavifurushi. Bando GB moja inauzwa shilingi 3,000, 4,000 mpaka 5,000, lakini wananchi wamekuwa na kilio, hawawezi kulimudu. Ni tatizo la uchumi kwenye mifuko yetu au kweli tu kwamba haya mabando kweli yanatumika?
Nimesikia hiyo habari, lakini ndio hivyo kweli. Mimi mwenyewe nimewaonea huruma maskini, watu wa hali ya chini, nimekuwa inspired nao na kuwaonea huruma wanavyolalamika, kwa sababu sijajaribu kujiunga hivyo vifurushi, kwa sababu sisi watu wengine wa hali ya juu si tulikuwa tunajiunga vifurushi vya muda mrefu ya kwa hiyo tuna package zetu, lakini sijajua wao kwa upande wa maskini wanapewa kosti kubwa kiasi gani. Nafikiri walikuwa wanajiunga hicho cha 3,000 GB ngapi sijafahamu. Kwa kweli wawaonee huruma kwa sababu saizi hata si wenyewe watu wa social media siku hizi ukiposti video ina nani tension yake ndogo, wale waliokuwa wana comment ni hao hao maskini, waliokuwa wana like ni hao hao maskini, viewers ni hao hao maskini, na matajiri hawapiti kwenye peji zetu. Kwa hiyo sasa naona sasa hali imekuwa ngumu. Hali imekuwa ngumu.
Nyie mpo kwenye grupu la
Sisi unaona tunaendelea kupost. Maana yake sisi sio level hizo nyingine.
Tushazungumza sana ndugu yangu, hakika na nadhani tumalizie mawili matatu ili tumalize. Tumetoka kwenye kipindi cha maombolezo baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mungu amweke mahali pema, lakini nchi yetu kwa sasa hivi ipo na Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi hiki cha miaka 5 ambayo amempokea kijiti marehemu, labda wewe unaonaje yani nchi yetu ya Tanzania jinsi ambavyo ilikuwa inakwenda kwenye kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli, labda na Mama Samia jinsi alivyoingia, kuna kitu gani ambacho labda unakiona ambacho kitakuwa labda mabadiliko au ongezeko kwa upande wake?
Mabadiliko mwanzoni ilikuwa hapa kazi tu, saizi kazi iendelee. Basi. Kwa kazi inaendelea. Tunaposema kazi iendelee, huwezi ukaniuliza saizi, unaonaje utendaji kazi wa Mama Samia Suluhu? Mbona hata mwezi haujaisha? Amefanya muda mfupi tu. Kwa hiyo ni mpaka hapo miaka 5 hiyo ikipita ndio tunaweza tukazungumzia, lakini nafikiri ni ladha tofauti tulioipata. Tulishazoea kuongozwa na wanaume, saizi tuone tujaribu hata wanawake nao wana ladha gani.
Tuone wanakwenda.
Tuone nao wanaendaje. Unaweza ukashangaa wakaongoza vizuri mpaka tukasema kumbe tungejua tokea muda tuchaguage wanawake tu waongoze, kwa sababu tukua mwanaume sio shida. Unaweza kawa mwanaume kama mimi hivi, ukinipa niongoze nchi, mtaenjoy yani. Utasikia rais amewanunia wananchi.
Hivi rais amewanunia wananchi.
Kuna hili swala lakini nadhani ni sahihi kwao pia. Watoto wa kike unakuta wako proud sana na swala la Mama Samia kuwa rais. Sasa hivi utakuta mwanamke lolote lile analofanya huko mtaani. Ya, sisi wanawake tunaongoza nchi bwana. Wanatusumbua wanawake sasa hivi yake.
Wamekusumbua sana?
Wanasumbua hata kwenye Instagram kule uonaje?
Ha, mimi sijaona.
Kila wanaloongea bwana tunaongoza nchi, mtuache.
Hamna, lakini ni ukweli. Sio kwamba wao wanaongoza nchi, lakini lazima wawe proud of it. Lazima wajivunie. Walishawahi kuongoza nchi. Ni lazima wababaike, yani hawaamini. Si mbona hata saizi akichaguliwa rais mwanaume, umeona tutababaika? Si tumeshaanza kuongoza nchi toka muda, tunazoea. Kwa hiyo wao ni mara ya kwanza, kwa hiyo lazima wababaike, lazima wafurahie. Sababu ni mara ya kwanza kabisa. Si wenyewe hata hatukujiandaa kabisa. Lakini ni mara ya kwanza, kwa hiyo lazima wafurahie kitu hicho. Hata ingekuwa si hatujawahi kuongoza nchi wanaume, tukapewa kwa mara ya kwanza, nyie mngeshangaa kweli yani. Lakini kwa saizi hamna.
Ukibabaika na
Acha tu wafurahie, lakini ni vitu vya kawaida. Baada ya miaka miwili mitatu mbele huko watazoea tu, wataona kawaida.
tumalizie hapa. Nataka umwambie au tuambie kuhusu yule mwanamke na mwanaume. Mwanamke ni mwanaume wa aina gani ambaye wewe kama mwanaume ambaye pia unaona masuala mengi ya kimahusiano hata ya watu wengine au maisha tu ya kimahusiano in public yanavyoenda, mwanaume ambaye hutamani kabisa ni mtoto wa kike akikutana na mwanaume wa aina hiyo akimapproach amkubalie, yani yule mwanaume asimkubalie kabisa, ni mwanaume wa aina gani? Lakini pia kwa mwanaume naye, mwanamke wa aina gani ambaye hata akutane naye kwenye engo gani aache tu kabisa kudate naye, hafai huyo mwanamke. Ni watu wa aina gani kwenye group hii?
Yaani kwa upande wowote ule, mtu akikukataa wewe usimng'ang'anie basi. Lakini mtu yeyote madamu umemtongoza amekubali, we ni mwanamke umemtongoza mwanaume amekubali, we ni mwanaume umemtongoza mwanamke amekubali, date naye. Hivyo vitu vingine vitakujaga tu. Hey. So hivyo vitu vingine tutabadilishana, tusijui mwanamke sura tutabonda, tutapiga mpaka atabadilika. Sijui mwanaume, oh, siwezi kudate naye hana hela. Haya leo utamkata, kesho anashinda biko.
Anapata hela.
Au unamkata leo hana hela, kesho unamuona yuko na rafiki yako. Na ana enjoy, anakuambia mwanaume he is good. So utaanza kuhuzunika. Kwa hiyo swala tu amekubali, accept it. Ni mwana, swala tu awe mwanadamu basi.
Mwanadamu.
Asipokuwa mwanadamu changamoto.
Yule mwanaume anaelialia kwamba wanawake wanapenda sana hela na hawataki yani wanawake wa aina hiyo.
Amelia sana.
Analalamika sana.
Amelalamika kweli kwamba wanawake wanataka hela.
Anataka sana hela.
Awapatie basi, awapatie tu, hamna namna. Awapatie hela, wao wanawake wanataka hela. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mwanamke siwezi kudate na mtu ambaye hakupi hela, hafanyi chochote, yupo tu yani. Sasa kanisani kwenye tukienda lazima tutoe sadaka.
Ukadate.
Kwa nini yeye tudate awe mgumu kutoa hela?
Kama kanisani ndio
Kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Kama utoi hela na we vingine utapewa. Watapewa wenye nguvu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.